Wanafunzi wa kidato cha sita wamekuwa na ufaulu wa 100% kwa miaka mitatu mfululizo hadi sasa, kuanzia mwaka 2020, 21 hadi 22. Wao ufaulu wao ni 100%. Na nipende kutoa taarifa rasmi kwa mwaka huu, matokeo yaliyotoka ya mwaka huu kidato cha sita wamejitahidi kufuta, hakuna division 4, na kuna shule moja ambayo ni Butuli Sekondari imefuta division 3. Wow, wana division 1 hadi 3. Hongera sana kwao. Aidha, ufaulu wa mitihani ya upimaji kidato cha pili umeonyesha kushuka kutoka 86% ya mwaka 2020 hadi 85% mwaka 2022. Sababu zilizopelekea kushuka kwa ufaulu huu ni moja ya ile likizo ndefu ya sensa. Wanafunzi wengi walikuwa hawajisomei kwa sababu tulikuwa na likizo. Pili ni utoro wa wanafunzi. Lingine ni umbali mrefu kati ya shule na nyumbani. Wanapoenda shule wanachukua muda mrefu. Nidhamu isiyoridhisha, maandalizi hafifu ya wanafunzi na mabadiliko katika mfumo wa utunzi wa mitihani. Pia zingatio kidogo la wazazi katika kuwahimiza kujisomea nyumbani. Ndugu mgeni rasmi, idara ya elimu sekondari imeendelea kufanya shughuli zinazofanyika katika sekta ya elimu pamoja na usimamizi wa miradi pamoja na usimamizi wa taaluma. Kwa sasa serikali tumejikita katika usimamizi wa moto inayoitwa KPI. KPI ina maana kuwa ni Key Performance Indicator, ambazo hizi kama halmashauri tukifuata mfumo wa serikali tunatakiwa kufanya ufuatiliaji wa shule zisizopungua 6 kwa wiki, na hasa idara yangu pamoja na maafisa elimu kata. Ufuatiliaji huu ni kwa ngazi zote kuanzia wilaya, tarafa, kata, shule, ambapo maafisa wote tumesaini mkataba wa usimamizi katika kipengele cha KPI. Mikataba hii imesainiwa na afisa elimu wilaya, maafisa elimu kata pamoja na wakuu wa shule na walimu pia.
Nishukuru sana ofisi ya afisa elimu wetu chini ya ndugu yetu Pokwad Mchami. Kweli mimi kwa niaba ya wakuu wa shule wanasema wewe ni mlezi. Wakuu wa shule hawa unaona mbele yako hapa mgeni rasmi, wana amani kubwa sana, na tunapata amani kwa sababu idara yetu ya sekondari inaye kiongozi ambaye sisi tunamuita ni baba. Niombe wote tumpigie makofi sana.
Chapa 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 chapa. Asante.
Ndugu mgeni rasmi, tunaamua kuyasema hayo hadharani ili umma utambue. Shule zetu za Rorya kwa sasa zinafanya vizuri sana. Kama pale jikoni kungekuwa na shida, mimi naamini haya matokeo makubwa tunayoyaona leo tusingeweza kuyaona. Kwa nirudie tena, Dio na kabineti yako, hongera sana, na nikuahidi wakuu wa shule tutakuwa pamoja. Niwashukuru sana tena wale wenzangu, wakuu wa shule wenzangu, niombe msimame. Tusimame wakuu wa shule.
Ya walimu waliofanya vizuri. Hawa ni makamanda wa vita.
Ndugu zangu, mgeni rasmi, hiyo ndio maana nazidi kukwambia una timu nzuri mno. Hawa majemedari hawa jamani, tuwaongeze makofi. Hawa ni watu wazuri sana. Niwaombe tukae.
Asanteni sana kwa kweli, hili nalitoa ndani ya moyo wangu kabisa. Mimi najivunia sana wakuu wenzangu kwa namna tunavyoenda, lakini naamini na nyie hamniangushi, ndio maana tunaenda pamoja. Asanteni sana ndugu zangu wenye viti wa bodi. Sisi tukikaa kwenye vikao vyetu wakuu wa shule tunasema sisi sio wenye shule, wenye shule ni wenye viti wa bodi. Kwa na nyie mafanikio haya tunayoyapata leo, bila nyie kusimama na sisi hakika hatuwezi kutembea salama. Na warudia tena nyie wenye viti wa bodi, asanteni sana kwa namna mnavyoendelea kushirikiana.
Wape maua yao.
Kwa namna ya pekee mgeni rasmi, mwaka huu tumetoka kupata matokeo ya kidato cha sita. Katika historia ya mkoa wa Mara, labda mimi nimeingia kwenye TAUSA juzi, sijui. Sio kazi rahisi kuingiza shule tatu kwenye 10 bora za mkoa. Shule zetu za Rorya zimefanya vizuri tena sana. Niombe ukumbi wote tupige makofi kwa ajili ya walimu wenzangu.
Chapa makofi. Chapa makofi kwa ajili ya form 6.
Taaluma, nendeni mkasimamie nidhamu. Kikubwa tunachotaka kukiona kila kukicha, kila mwaka, tunataka kuona matokeo chanya, tunataka kuona ufaulu ukiongezeka. Kwa mujibu wa taarifa, kwa mwaka huu tumepata 90.1%. Ni imani yangu inaniambia mitihani inayokuja basi tutavuka, tutakwenda kwenye 99% au 100%, na hili linawezekana. Rorya oye! Kama wote tunasema tunaenda 99% 100, mikono juu. Rorya oye! Rorya safi! Na hili linawezekana kwa sababu ya kubwa mambo mawili makubwa. Moja ni mikakati ya pamoja, mikakati jumuishi na shirikishi tuliyokuwa nayo. Lakini la pili ni jitihada ambazo kila mmoja kwenye nafasi yake anajiwekea yeye, anaiwekea shule yake na anatuwekea Rorya kiujumla. Kwa hiyo hili tunachotaka kuona ni namna gani ambavyo mnaendelea kusimamia, na lengo kama nilivyosema, tunachotaka kuona ni kuongezeka kwa ufaulu, kwa sababu siku zote mimi huwa nawaambia watu hakuna uwekezaji namba moja, uwekezaji bora kwa watoto wetu kama kuwekeza kwenye elimu. Tukiwekeza kwenye elimu, tafsiri yake ni moja tu, kwamba ndiyo tunajenga vizazi bora na vizazi imara, vizazi vyenye dira vinavyokuja. Lakini tukiamua kuto kuwekeza kwenye elimu, changamoto yake ni kubwa. Tafsiri yake tunaamua vizazi vyetu vipotee katika wilaya yetu hii ya Rorya. Na mimi kamwe kama mwenye dhamana ya wilaya siwezi kuruhusu kuona vizazi vya Rorya vikipotea kwa sababu tu ya uzembe wa watu wachache. Kwenye namna yote tutashirikiana, tutashikamana ili kusudi kuona leo kizazi hiki tulichokuwa nacho, kesho na kesho kutwa tunasema generation ile ambayo iko katika mfumo sahihi imetokea pale Rorya, kipindi ambacho sisi wote tumepewa hii dhamana. Na imani yangu inaniambia inawezekana kabisa siku moja tukajenga na tukatengeneza Mama Samia mwingine akiwa ametokea hapa Rorya. Hili linawezekana. Inawezekana. Vijana, watoto wa Koaki, watoto wa Girango, watoto wa Nyamasanda na maeneo mengine, haya yote yanawezekana. Lakini jambo lingine, tunakoelekea sasa, tunachotaka kuona ni namna gani ambavyo baada ya kidato cha sita tutengeneze mifumo rafiki ya kuwawezesha watoto wetu kuwaona katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, na namna pekee ya kuwekea huo mfumo rafiki na pia kuweza kuwasaidia kuona namna gani ambavyo watakavyoweza kupata ile mikopo shirikishi. Kwa hiyo hili kama wilaya tunataka tuliwekee utaratibu mzuri, utaratibu rafiki ambao wanafunzi wetu wakimaliza hapa kidato cha sita basi wasipate changamoto katika upatikanaji wa mikopo. Hii tutaweka mfumo rafiki. Lengo ni kuona wanapata na wananufaika na yale matunda ya serikali yao ya wilaya.
Na mimi katika nafasi yangu hii, katika vitu ninavyoviamini, na mimi nakuwa nimekuwa champion. Mimi ni champion sana wa elimu. Nazidi kuwa karibu sana na walimu na wanafunzi. Lakini vile vile naongozwa na falsafa ile ile moja tu kwamba Rorya hatujaumbwa kuwa mkia, Rorya tunataka kuwa kichwa, na hiyo ndio falsafa tuliyokuwa nayo.